Mamdogo, nimekuja hapa nina shida. Kuna kijana nampenda sana, ila huyo kijana hanipendi, hanipendi hata kuniona. Anaitwa Musti. Changamoto kubwa, ana mwanamke anayempenda anaitwa Munira, na Munira pia anampenda sana Musti. Nimejitahidi sana kwa kila hali kumfuata, lakini hanipendi wala hahitaji kuniona.
Kwa mjomba wako ulienda?
Kwa mjomba nimeenda, na mjomba alinisaidia sana. Nilifanikisha kumpata Musti mpaka nimefika naye hadi nyumbani. Kila kitu kilikuwa sawa, ila kuna kidudu mtu alitokea, anaitwa Mzee Kibendu.
Mzee Kibendu?
Ndiyo, Mzee Kibendu.
Amerudi tena kijijini hapa?
Amerudi.
Huyu baba nilikuwa na vita naye kubwa sana, ila mwanangu, ili swala niachie mimi, nitadili nayo mzee. Shika hii dawa, nenda nayo mpaka njia panda, ifungue na kuimwaga. Pia usisahau kutaja majina ya yule kijana yote matatu. Usipofanikiwa mamdogo, niokotee mawe uje unipige.
Sawa mama mdogo.
Sawa.
Asante sana.
Sawa, nakutakia uwe na siku njema mwanangu.
Asante. Ngoja nikaifanye kazi sasa hivi.
Sawa.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu utagundua ya kwamba mimi.
Ah, ndugu yangu mimi sina maneno ya kupoteza na sina muda mwingi wa kukaa kwako. Kikubwa mimi nimekuja kualika shughuli.
Shughuli gani tena Bigi?
Ah, wewe hujui Munira mdogo wangu naozesha.
Ah, Munira.
Eh.
Na ndio na yule kijana nani? Musa.
Hivi una akili wewe? Yaani kwamba binti asome hapa hapa na mwanaume tena apate hapa hapa. Eh, kwanza ukimwona mwamu ana udevu.
Ah.
Unajua mwamu kashiba, sio Musti mbugira mbugira kama yule.
Bigi, tuheshimishe.
Eh. Au sio? Nikwambie kitu kimoja. Ndoa itakuwa tarehe 14 mwezi wa 7.
Ndio.
Eh, kwa hiyo nimekuja kualika ndugu yangu usikose.
Wapi? Pale pale nyumbani au?
Ah, kwa mjomba.
Ah, kwa mjomba.
Kwa hiyo asubuhi tu.
Asubuhi na mapema.
Eh, lakini sasa usisahau hata udamu wa kumgea kaka mtu.
Ah, Bigi umeanza. Kaka mtu nini?
Eh.
Unaolewa wewe?
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo nataka mimi nielewe. Mimi ndo naozesha ndugu yangu.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu utagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu.
Musti. Vipi? Tatizo nini?
Hata wale wale wanangu
Da. Kwa hiyo ndugu yangu umemwaje?
wameshanitupia zigo la dhambi peke yangu.
Nimeamua nifanye
Hayo ndio maamuzi ya kiume Musti.
Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu.
Karibu mwanangu.
Ya habibi switi wangu mimi pipi, yule kipenda changu cha roho kilicho wangu mamio, I love you.
Hodi. Maisa, nimeamua nije mwenyewe. Nimeona bora tuongee, kwa sababu ile tumaini ambalo nilikuwa nalitegemea halipo tena.
Musti, nilikuwa nikikufuata kila wakati na nilikuwa ninakwambia familia yake haikutaki. Bado pia mwanamke ameshatafutiwa mwanaume wa kumuoa, ila bado ulikuwa ni king'ang'a na kumng'ang'ania. Ila anyway, kwa kuwa mwenyewe umelifikiria hilo kwa akili yako na fikra zako na umenifuata mpaka hapa, maana yake ile swala umeshalichanganywa kwa uhakika. Sina budi kukubaliana na wewe, ila dakika moja tu. Alo, mamdogo. Salama mamdogo. Si nianzie hapo kukuelezea. Huwezi amini, Musti leo kaja mwenyewe nyumbani. Yaani anavyoongea ananipenda, anajutia kuwa na Munira. Yaani nakwambia maneno kibao. Mamdogo, wewe kiboko, wewe kiboko.
Yaani najuta kuchezea muda wangu wote kwenda kwa mjomba. Kumbe ningekuja huko huko sasa hivi mambo yote shwari. Mdogo kiboko. Sasa nimemwacha hapo yuko nje. Baadaye nakupigia shoga. Nakupigia. Haya. Karibu. Karibu kwenye ulimwengu wa Maisa.
Maisa, nashukuru sana kwa kunikubalia na kuahidi kuwa nitakupenda na nitakulinda.
Ya habibi, Switi wangu mimi pipi, yule kipenda changu cha roho kilicho wangu mamio.
Karibu ndani.
Najua kama upo, naomba jitokeze ili tuonane uso kwa macho. Kumbe ni wewe Bi Fatia, karibu.
Nilisikia ujio wako. Kwa nini mzee Kibendo hutaki binti yangu awe na mahusiano na yule kijana?
Nisikilize kwa makini. Unakumbuka maagano yetu baina yangu mimi, wewe pamoja na kaka yako? Na kwa nini mnakwenda tofauti na vile tulivyokubaliana?
Mzee Kibendo, unaingilia vitu ambavyo haikuhusu. Sasa nitakula naye sahani moja. Nahitaji yule binti yangu awe na mahusiano na yule kijana.
Sasa naona unakwenda kunitibua nywele, na kama unanitibua nywele, subiri tuweke ngoma uwanjani, tuonyeshane jinsi ya kucheza.
Mzee Kibendo, safi, hiyo nimeipenda. Acha tuone.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu, utagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho, yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la dhambi peke yangu.
We Maisa, hivi una akili sawa sawa kweli mwenzetu? Eh? Yule si shemeji yako yule ndugu yangu.
Kwa nani?
Ina maana wewe hujui kama yule ni shemeji yako kwa Munira?
Hivi huyo Munira atakuwa na wanaume wangapi? Munira si anataka kuolewa?
Hata kama haijalishi kama anataka kuolewa, lakini yule ni shemeji yako, huwezi kumfanyia mwenzako uchafu kama huo.
Sikia nikwambie. Munira anaolewa. Yule jimbo lipo wazi. Upo. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiegesha.
We Maisa, we ni mchafu. Tena wewe ni mchafu ambaye hauna utu. Hivi wewe binadamu gani usijali wenzio? Hayakuwa na shoga yako. Pika pakua, unamshauri zuri na baya. Leo imekuwaje unatoka na bwana yake?
Mimi nina utu, alafu mimi sio mbinafsi. Kwa hiyo yule ninamsaidia kumtoa stress.
Sasa nisikilize kwa umakini ndugu yangu. Tena unisikilize unielewe. Sijui unanipata? Huo binadamu unazungumzia wewe, binadamu hauna. Sasa huu mguu nikitoa hapa naenda kwa Munira kumwambia. Sijui unanielewa? Maana wewe ni mchafu, mshenzi wa tabia, huna utu, sio binadamu. Wewe binadamu gani unamfanyia hivyo mwenzio? Wewe ni binadamu gani? Afu shoga yangu, una ushoga gani wewe? Eh?
Sasa kama wewe ni mwanamke kweli umekamilika, nyanyuka hapo, nenda kwa Munira ukamwambia.
Sikilize, sikuogopi wewe, simuogopi babako, Siogopi ukoo wako. Sijui unanielewa kipengele hiko. Huu mguu naenda kwa Munira kumwambia. Halafu fanya chochote, siogopi chochote. Naondoka.
Vipi, kuna nini hapa?
Hamna kitu. Alikuwa tu ananidai.
Anakudai? Mbona anakudai kama mnagombana?
Hamna shida, ni nini? Hatujaelewana. Mimi deni langu lilikuwa limebakia 2000, ila yeye ananiambia 3000. Kwa hiyo tulikuwa tunazozana tu hapo.
Ya habibi, sweetie wangu mimi, pipi yule kipenda changu cha roho kilicho wangu mamio, I love you ya habibi.
Sawa.
Tifa ndugu wangu, mbona yeye unaenda wapi?
Sweetie.
Mwenzangu, katika pitapita zangu huko ninapotoka, nimepitia kwa bibi Emaisa. Nimemkuta bwana Musti anatoka chooni na bibi Emaisa. Bibi anakanga kifuani, bwana ana taulo kiunoni. Sijui unanielewa kipengele hiko?
Kwa hiyo umeamuaje hapo?
Mimi maamuzi yangu, huu mguu naenda kwa Munira kwenda kumwambia, kwa sababu anachofanya yule bibie sio kizuri.
Kuomba funga mdomo, kaa kimya. Wale watu ni watu hatari. Katika watu hatari ambao nimewahi kuwaona ni ile familia.
Unaogopa? Kama unaogopa wewe, mimi siogopi dudu, siogopi mende, siogopi kulogwa, siogopi kuwekwa chongo. Mimi naenda kumwambia, sijui unanielewa?
Na kuonea huruma wewe rafiki yangu.
Bwana we, kashanionea huruma mama yangu huko, sio wewe. Mimi naenda kusema, mimi kwa sababu sijafurahishwa, siwezi kufurahi.
Watakupoteza ile familia na watu wabaya. Umeelewa sijui? Wewe kama rafiki yangu sikushauri wala achana na hivyo vitu.
Bwana, kama unaogopa wewe, mimi ndo huyo naondoka kumwambia.
Tifa.
Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la zambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba. Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu, tagundua ya kwamba mimi na
Kituta, nisikilize kiumakini. Fanya juu chini, Munira aolewe. Akikataa kuna jambo kubwa sana litamtokea.
Ni jambo gani hilo? Na wewe ni nani?
Haikuhusu. Fanya kama nilivyokuagiza.
Baba!
Si usiku si mchana, na kuomba we Rabana, labda sawa sijapewa upole, nibariki.
Nini? We Munira wewe, kinachoendelea huko nakijua, lakini
Kitu gani?
Kitu gani? Unakaba?
Nalo.
Unakaba mama?
Ninalo, niambie.
Nakuuliza mara tatu, unakaba? Ndugu, sijui hata nianzie wapi kukuelezea, sijui hata nianzie wapi kukuelekeza, maana yani mpaka ninapata joto, yani hata sijui naanzaje.
Niambie bwana.
Ndugu yako
Tifa, niambie kuna nini tena? Niambie Tifa. Tifa, niambie. Wewe Tifa wewe. Mbona sikuelewi? Niambie basi, zungumza. Kuna nini? Tifa.
Wameshanitupia zigo la zambi peke yangu.